Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho s2kzy amemdefend Diamond Platnumz. Yani s2kzy bwana amemtetea Diamond moja kwa moja, ni black and white. So hii ni kupitia kipindi ambacho kinakwenda kwa jina la The Switch pale Wasafi FM, ambapo s2kzy alipata nafasi ya kuzungumza au kufanyiwa mahojiano interview pale redioni, na akaulizwa hilo swali moja kwa moja kwa sababu imekuwa ni mjadala mzito kweli kweli. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akishutumiwa au amekuwa akiandamwa na tuhuma za kukopi na kupesti biti pamoja na melody. So s2kzy ni moja kati ya maproducer wakubwa sana wa Diamond Platnumz. Katika ngoma ambazo Diamond amezitoa nyingi sana ameziproduce s2kzy, yani beat amenyonga yeye, amerecord, lakini mixing ndo huwaga inafanywa na mixing sana sana ndo huwaga anafanya Lizer, umeona eh? Lakini kwenye upande wa production ya mziki, mastering na kila kitu ni s2kzy. So s2kzy bwana ameulizwa hilo swali moja kwa moja na Miguel pale, na akaulizwa kwamba kwa nini Diamond amekuwa akishutumiwa sana kwenye hii michongo ya kukopi biti pamoja na melody za wasanii wengine, ambapo yeye s2kzy akiwa kama producer wa Diamond Platnumz amejibu hilo swali na ameeleza kwamba kwa jinsi alivyoeleza, amezungumza, ametoa sababu nyingi sana, ametoa maelezo mengi sana, nitajitahidi kuya summarize ili uweze kuelewa, lakini sana sana ni kama vile amegusia tu kwamba wa Nigeria wanamuogopa Diamond. Yaani hicho ndo kitu ambacho s2kzy amekisema pale Wasafi kwamba wa Nigeria bwana wanamuogopa Platnumz. Na sababu ya kusema hivyo ni kwamba amesema kwamba kutokana na ngoma ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizi notify kwamba zimekopiwa kutoka Nigeria. Kwa mfano kuna ngoma fulani hivi kama zile Jeje, wakasema kwamba imefanana sana na nyimbo ya Joro ya Wizkid. Kitu ambacho s2kzy amesema, au Eneka imefanana na nyimbo ya Davido ya Follow au If na nini. So hii ni issue ambayo Davido amesema, sorry, s2kzy amesema kwamba huaga kwa kila wakati huaga kuna baadhi ya biti huaga zinafanya vizuri sana. Kwa mfano kama msimu ule wa Tetema, nyimbo za kina Olamide zile biti zao zilikuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo lazima na wenyewe nao pia watatengeneza biti ambazo zinafanana au zinaendana na ngoma hizo, kwa sababu kwa wakati huo ndo zinafanya vizuri na wenyewe nao pia wanalenga soko, basi wakitengeneza biti za namna hiyo ngoma zao nazo zinafanya vizuri. The same thing applies kwenye Jeje, Eneka na Joro na nini, zote hizo walikuwa wanaendana na moment. Kwa hiyo kila moment wanadai kwamba uaga kuna beat ambazo zinafanya vizuri na wenyewe nao pia wanapita nazo. Na ukifuatilia ni kwamba sio tu kwamba ni Diamond Platnumz peke yake ndiye msanii pekee ambaye anaonekana kama vile biti zake zinafanana na nyimbo za wasanii wengine kutoka Nigeria au kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Hii issue amedai kwamba s2kzy imeshawahi kumkuta mpaka Drake, msanii mkubwa tu kutoka Marekani, kwamba kuna baadhi ya ngoma watu walikuwa wanazi notify na kudai kwamba hizi ngoma zinafanana na amechukua vipande kutoka sehemu fulani au zinafanana na biti fulani na vitu vingine kama hivyo. So hii sio tu kwamba imemkuta Diamond, hapana, ilishawahi kumkuta Drake, imeshawahi pia kumkuta Burna Boy. Kama jana hapa wakati Diamond anasemwa, Burna Boy naye pia alichanganywa katika hiyo mada, akawa anaambiwa naye pia amekopi sana biti kutoka Cameroon na sehemu nyingine tofauti tofauti duniani au Afrika hapa hapa. So hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa s2kzy mwenyewe amezungumza hivyo. Na Diamond anasema kutokana na kwamba yeye ndiye msanii mkubwa na nyimbo zake zinafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. So hivyo ndivyo ambavyo s2kzy alivyomtetea Diamond Platnumz. So kwenye upande wa biti bwana, biti mimi naona kwamba mwenye makosa ni producer. Umeona, producer ndiye ambaye anakuja na hizi inspiration ambazo zinakuwa zimepitiliza mpaka inaonekana kama vile wamekopi. Lakini pia vile vile kwenye upande wa video ambazo zimefanana na za wasanii au movie tofauti tofauti, hapo ni madirector. Diamond anakuja kushikiliwa kwenye upande wa melody. Melody yeye ndiye anayetengeneza, na melody zikifanana na wasanii wengine ina maana kwamba Diamond mwenyewe moja kwa moja ndiye amekopi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini watu wamekuja kuweka maoni yao. Wasafi wamepost hiyo interview wakati wanafanya na s2kzy na jinsi ambavyo s2kzy alivyoelezea hilo swala, na nimecheki hapa wenyewe wameandika kwamba wamesema kwamba wasanii wa Nigeria wanamuogopa Diamond. Mapema jioni ya jana, Zombie s2kzy amefunguka kuhusiana na issue nzima inayoendelea mitandaoni kuhusiana na tuhuma zinazomkabili star wa mziki wa barani Afrika Diamond Platnumz kuhusiana na swala la kukopi baadhi ya ngoma za wasanii wa Nigeria. Umeona bwana? So hivyo ndivyo walivyoandika. Lakini hapa sasa kuna comment hapa zimejitokeza, sawa? Kuna comment hapa zimejitokeza na nataka hapa nikusomee comment ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu hapa anaitwa Uswege Ameandika kwamba bwana, wasanii wa Nigeria wana chuki na Diamond. Anawashinda kwenye live performance. Wanaumia sana na wanatafuta namna ya kumwangusha. Mondi wa Bongo wasivyo na uzalendo wanaanza kumshambulia pia vile vile Mondi. Hii sio akili, vijana wanahitaji kupambana. Mondi, s2kzy na wengine tuwape moyo. Mimi binafsi nasimama na Diamond. Hata wasanii wa Ulaya kuna wakati wanakopi kimtindo na ni kitu cha kawaida. Umeona bwana? Haya, mtu mwingine hapa amekuja na maoni yake naye pia amesema kwamba bwana, nyie nao pia mna mambo ya kijinga sana. Sasa kwa nini kwani hakukopi hizo nyimbo au mnataka kusemaje? Ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba huyu ni kweli kabisa, huyu jamaa ni huyu zombi ni Zuzu. Yani wa Nigeria music artist wamuogope, Nigerian music artist wamuogope Diamond wakati wao Afrika ndio wanang'ara zaidi. Hebu acheni ujinga. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wa Nigeria wana wivu tu, hawana lolote. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba guys, bado tu mnaendelea kujitekenya na kucheka wenyewe. Yani uwakopi watu halafu wakuogope wakati hamna chochote anachowatisha nacho hata kimoja. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba huku ndio kuzidi kuushusha mziki wa Tanzania, yani Bongo Flava. Huwezi kufika mbali kwa kusample Afrobeat za Nigeria za watu wengine na kuzidi kuwaongeza ukubwa. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hapa hamna kitu kabisa wanangu. Yani tuendelee kabisa kufuatilia kibegi cha Simba. Kimefika wapi utopolo, wana fitna sana. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, watu wapo katika chati za Billboard huko wanabeba tunzo za Grammy, alafu useme eti wanamuogopa Mondi. Inatufikirisha kidogo. Ya, hiki ni kitu ambacho ni point of course. Wa Nigeria hawawezi wakamuogopa Diamond hata kidogo. Kwa sababu ukiangalia pale Nigeria bwana, watu wameshaanza kujaza kumbi kubwa huko London za Oxygen Arena. Kama juzi Burna Boy amevunja rekodi kwa kujaza watu 83,000 kwenye uwanja mmoja na akafanya show watu wakajaa. Burna Boy ameenda kuperform mpaka kwenye UEFA Champions League. Umeona? Burna Boy ameshabeba Grammy kama sio tatu basi ni nne. Umeona? Na Davido na wasanii wengine wengi sana kutoka pale Nigeria wanakimbiza vibaya mno. Ngoma zao zinaenda worldwide, sasa hivi wanafanya world tour, watu wanajaa na wana hela kupitiliza. Hawawezi wakamwogopa Diamond. So hii issue ambayo wameandika hapa Wasafi kwamba wa Nigeria wanamuogopa Diamond kwa mujibu wa s2kzy alichokisema, hai make sense. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, unaweza ukatuwekea maoni yako vile vile hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.